Uhali gani mtazamaji wa Barmedas TV? Jina langu ni Rehema Evans. Wafanyabiashara wadogo wadogo walio katika maeneo yasiyo rasmi jijini Mwanza wamepewa siku 7 kuanzia tarehe 26 mwezi Novemba mpaka tarehe 2 mwezi Disemba mwaka huu kuyahama maeneo hayo na kuhamia maeneo maalum yaliyotengwa kwa ajili yao. Amri hiyo imetolewa na wakuu wa wilaya za Nyamagana na Ilemela, Meru Tesha Onesmo, mkuu wa wilaya ya Nyamagana, pamoja na Leonard Masale, mkuu wa wilaya ya Ilemela, ambapo wameyataja maeneo hayo kuwa ni eneo la Kiloleli pamoja na Buzuruga yaliyotengwa rasmi kwa ajili ya wafanyabiashara wadogo wadogo, pamoja na eneo la Sinai Mabatini na Temeke Mhandu yaliyotengwa kwa ajili ya wanaotengeneza magari. Wakuu wa wilaya hizo wamewataja watu wanaohusika na amri hiyo kuwa ni pamoja na wanaotengeneza magari kwenye maeneo yasiyo rasmi, wanaotelekeza magari yao kando kando ya barabara, na kutoa tahadhari kwa wakazi wa wilaya husika wanaojihusisha na biashara haramu kama ukahaba, madawa ya kulevya, wazururaji, ombaomba, wanaotumia vileo saa za kazi na wavuvi haramu kuacha tabia hizo mara moja.
Ninatoa amri ya mkuu wa wilaya Nyamagana ya kusafisha jiji la Mwanza. Amri hii imetolewa chini ya kifungu cha 14(2) na 3 cha Sheria ya Tawala za Mikoa namba 19 ya mwaka 1997, kifungu cha 124 cha Sheria ya Kanuni za Adhabu Penal Code sura ya 16 mapitio ya 2002 pamoja na kanuni ya 77, 78, 79, 80 na 81 za kanuni za udhibiti wa maendeleo ya miji Local Government Urban Authority Development Control Regulations. Kwa mujibu wa sheria tajwa hapo juu, ninawaamuru na kuwataka wafanyabiashara wote wanaofanya biashara kwenye maeneo yasiyoruhusiwa na yasiyo rasmi pamoja na maeneo ambayo wafanyabiashara walipewa kwa muda, ikiwa ni pamoja na maeneo yanayotumika kutengeneza magari na maeneo yote yasiyoruhusiwa kuyaondoa na kuondoka mara moja. Vile vile tahadhari inatolewa kwa wananchi wa wilaya Nyamagana wanaojihusisha na biashara haramu ya ukahaba, madawa ya kulevya kama vile bangi, mirungi, cocaine na mengineo, wazururaji wanaokaa kwenye vijiwe, ombaomba, biashara ya unywaji na uuzaji wa vileo saa za kazi, uchezaji wa michezo ya pool table saa za kazi, na uvuvi haramu na uuzaji wa zana za uvuvi haramu na wenye kumiliki madanguro.
Aidha, wameongeza kuwa baada ya tarehe hiyo kupita, watu wote watakaokaidi agizo hilo wataondolewa kwa nguvu na kuchukuliwa hatua kali za kisheria.
Kwa kuwa ni kosa la jinai kwa mtu yeyote kupanga, kuweka, kutupa, kuhifadhi kitu au bidhaa zozote ndani ya mamlaka ya halmashauri ya manispaa ya Ilemela bila kibali cha halmashauri, na kwa kuwa sheria ya udhibiti inakataza kufanya biashara, kuweka kitu au bidhaa yoyote kwenye maeneo yasiyo rasmi au yasiyoruhusiwa kwa mujibu wa kanuni ya udhibiti wa maendeleo ya miji Urban Development Control Regulations za mwaka na tangazo la mwaka la serikali namba 242 ya mwaka 2008 ikisoma pamoja na sheria ya mipango miji namba 8 ya mwaka 2007, ninatoa amri halali ya kuwaondoa, kuamuru watu wote wanaofanya biashara au utengenezaji wa magari na shughuli zozote katika maeneo yasiyo rasmi na yasiyoruhusiwa kuondoka katika maeneo hayo kuelekea kwenye maeneo yaliyotengwa kama ilivyotajwa hapa juu ndani ya muda wa siku saba, kuanzia tarehe 26 mwezi wa 11 mwaka 2016 hadi tarehe 2 mwezi wa 12 mwaka 2016 kwa hiari yao wenyewe. Baada ya tarehe hiyo kupita, watu wote watakaokutwa wakifanya biashara au shughuli yote katika maeneo yasiyoruhusiwa wataondolewa kwa nguvu na kuchukuliwa hatua kali ya kisheria kwa mujibu wa kifungu cha 124.
Kwa upande wao, baadhi ya wafanyabiashara wadogo wadogo wanaofanya biashara kwenye maeneo yasiyo rasmi wamekuwa na maoni tofauti, huku wengi wao wakionekana kutokuwa na taarifa hizo mapema ili waweze kujiandaa, na wengine kutojua utaratibu wa kugawiwa maeneo hayo.
Hata kama ni kesho, si tuko tayari. Shida linakuja kwamba sina taarifa kwamba yale maeneo ni kwamba sisi tunagawiwa.
Kama tutagawiwa yale maeneo na viongozi wa machinga wapo, mimi nadhani kwamba hakuna tofauti wala hakuna shida yoyote ya kusema kwamba labda itatufanya kwamba twende kinyume na kauli ya mkuu wa wilaya.
Kiukweli sio fair. Na ndani ya siku 7 watu barabarani wao wameondoka. Sawa, sio kwamba eti tuko mazingira mazuri sana, ila ni mazingira ambayo kwa sisi kwa mtazamo wetu tunapatia maji ya kunywa. Kama maisha yetu ya Watanzania siku zote tunakunywa maji 50, tunakojoa kwa 200.
Mimi nilikuwa namuomba mheshimiwa kama ingewezekana atufanyie angalau labda kuondoka labda hapa mjini tuondoke labda Januari. Wewe mwenyewe kama unavyojua. Hapa mwezi wa 11 na mwezi wa 12 ndio mwezi wa hela, au sio? Kwa hiyo ukisema kwamba tuondoke mwezi huu au mwezi unaokuja, kwa hiyo anakuwa hajatutendea vizuri, kwa sababu na sisi wenyewe kama unavyojua tunahangaika, unaona? Huwezi ukamchukua mtu leo hii kama maua yangu haya hapa, unachukua mimi unitoe hapa mjini unipeleke labda unavyosema sijui Sinai, sijui wapi, sijui Kiloleli. Kwa hiyo mteja hawezi kuja hapa akaja mjini hapa anafanya mambo yake, akafanya makamaliza mizunguko yake kwamba ananunua vitu vyake hapa, akumbuke kwamba kuna mteja wangu ambaye nilikuwaga namuungisha alikuwaga sehemu fulani, apande gari aje Kiloleli, haiwezekani. Ushanielewa?